Amefanya jambo kubwa sana, Watanzania tunafahamu, na hata watu wengine wanashangaa mbona watu wako airport saa hizi, lakini ukifanya jambo kubwa basi na watu nao watakufanyia jambo kubwa, na hakuna ambaye anaona shida kuamka saa hizi kuja kumpokea Simbu, kwa sababu tunaona wote hapa tumebeba gold medal ya dunia kwenye kilomita 42. Ni mbio kubwa, ni mbio ambazo kwa kweli ni za nguvu. Simbu, tunakupongeza sana sana sana. Tanzania imesimama kwa ajili yako, na hii itakuwa chachu kwa vijana wengine wengi ambao wanataka kufanya shughuli za michezo kwamba kumbe inawezekana ukawapita Wafaransa, ukawapita Wamarekani, ukawapita Waitali, ukawapita Wakenya, ukawapita Waethiopia. Hakuna jambo linashindikana, ni inahitaji kujituma tu, na Simbu amejiandaa kwa muda mrefu zaidi, takriban miaka 10. Amekuwa akishiriki mbio mbalimbali, lakini hichi ndo ambacho Watanzania wamekuwa wakikusubiri. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa niaba ya serikali na tumefurahi, na karibu nyumbani. Tunaamini utaendelea na mambo mengine ya kujiandaa kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri zaidi duniani.
Nashukuru sana. Wachezaji wa Tanzania wa michezo yote na hususan mchezo wetu wa riadha, kwamba hata kama mashindano ni makubwa sana kiasi gani, lakini ukifanya juhudi ukajiandaa, unao uwezo wa kushinda. Si rahisi, lakini juhudi, nidhamu na kujituma inasaidia sana kwenye ushindi huu. Kwa ni wasihi tu wachezaji wa Kitanzania kwamba wanaweza na tusikate tamaa kabisa, kwa sababu kukata tamaa unaweza usifikie ndoto zako, lakini ukiwa na juhudi ukajituma, kila jambo linawezekana. Kwa sasa hivi, kwa sababu ndo mashindano yameisha na nimerudi nyumbani, bado sijapanga ni nini cha kufanya mbele ya safari, lakini tukumbuke kwamba mashindano ni mengi, mashindano ni mengi, na hata ya dunia yapo yanajirudia baada ya miaka 2 na mashindano ya Olympic. Kwa hiyo tutakaa chini na makocha na viongozi tuangalie uelekeo ni wapi. Kwanza ninatumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa ni mashuhuda. Ameendelea kusisitiza sana juu ya michezo yote ya Kitanzania. Anatamani kuona wana michezo wakifanya vizuri na michezo yote ikifanya vizuri, na sisi wote ni mashahidi kwamba hata ameendelea kutoa motisha hasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni kutoa hamasa kwamba anawataka wachezaji wawe na moyo wa kujituma, wawe na moyo mkuu na kuifikisha Tanzania mbali zaidi. Kwa kweli mimi binafsi ninamshukuru sana, na kwa hamasa hiyo ya kwake imeendelea kunifanya mimi binafsi, nadhani pamoja na wachezaji wengine, kwamba kujituma kwa juhudi angalau kuipeleka Tanzania mbali sana kimichezo. Kwa kweli mimi namshukuru sana, na pia ninamshukuru sana Afande CDF kwa sababu mimi ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ni sergeant, lakini ameendelea kutupatia muda wa kutosha kama timu teule ya riadha, muda wa kutosha wa kufanya mazoezi, na inapofika wakati wa kuelekea kwenye mashindano huwa tunapata vibali kwa wakati. Kwa kweli mimi namshukuru sana Afande CDF kwa moyo huo, na kupitia kurugenzi ya michezo ya jeshini pia ameendelea kila tunapokutana na viongozi wetu, wakurugenzi wetu wa michezo, huwa wanaleta ujumbe kwamba bwana Afande CDF anasema mjitume, muwe na juhudi na muweze kupeperusha bendera kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa kweli ninamshukuru sana. Ninamshukuru sana kocha wa timu Anthony Mingereza pamoja na wasaidizi wake wote. Nashukuru wachezaji wenzangu kwa sababu huwezi kufanya vizuri wala huwezi kufanya mazoezi peke yako, inahitaji company. Kwa wameendelea kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mwenzetu yoyote anapokuwa na mashindano mbele ya safari huwa wana support. Kwa hata ushindi huu nimepata company kubwa sana kutoka kwa wachezaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wachezaji wa Arusha, wachezaji wa polisi, wachezaji wa kiraia. Yaani sisi tunafanya mazoezi kwa umoja. Kwa kweli kwa umoja huo ndio hatimaye sasa tumeweza kuweka historia mpya kama Tanzania kupata medali ya dhahabu. Ni safari ndefu sana medali hii. Mimi niseme nimeitafuta kwa miaka 10 kwa sababu mara ya kwanza kushiriki mashindano kama haya ilikuwa 2015 mjini Beijing, China. Lakini sikukata tamaa, 2017 nikaenda London nikashika nafasi ya tatu nikapata medali ya shaba. Toka 2017 nimeenda mashindano haya mara nyingi sana nakosa. Na nakumbuka Budapest miaka 2 iliyopita sikuweza kumaliza kabisa mbio. Ilifika kilomita 40 nikashindwa kumaliza. Lakini sikukata tamaa, nikasema nitajaribu tena na tena na tena. Na hatimaye mwaka huu basi kushirikiana na viongozi wetu wa Shirikisho la Riadha Tanzania, viongozi wetu Wa mkoa wa Arusha, viongozi wetu kutoka jeshini. Kwa tukadhamiria kwamba na mwaka huu tena tujaribu. Kwa kweli mwaka huu umekuwa na mafanikio makubwa sana na imekuwa surprise. Na tulikuwa na Wakenya pale wakati tukutana wakati wa kula, wa Ethiopia pale, wenyewe wanasema hawaamini kama Mtanzania ameshinda kwa sababu walishazoea. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana, tufurahi kama Watanzania na tuwe na umoja.
Kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania tunajivunia kwanza kwa kutunza na kulea vipaji tena kwa mafanikio makubwa sana. Na zaidi ya Simbu bado tuna hazina kubwa tu ya vijana na tutaendelea kwa sababu tunaamini tunaweza na tunaamini Tanzania ina vijana wengi ambao wakiwezeshwa wanaweza na wanaweza kuitangaza nchi yetu kupitia michezo ya hasa huu mchezo wa riadha. Kwanza tukianza, tuna sera nzuri tu ya michezo jeshini ambayo inatoa miongozo, mipango na namna ya kuendesha michezo jeshini. Kipindi cha amani basi tunashiriki katika michezo kikamilifu, tena kwenye hii michezo ya kiushindani. Sasa tunapoingia kwenye michezo ya kiushindani ni lazima kujiimarisha, kuwa na wataalamu wa michezo ambao ni wabobezi, kwa hiyo kuwapeleka kozi mara kwa mara wataalamu, vile vile kuimarisha miundombinu iliyo bora na ya kisasa. Hilo linafanyika na linaendelea kufanyika jeshini. Kwa hiyo kuna mazingira wezeshi sana ya kufanya vizuri kwa wanamichezo, wanajeshi jeshini, na tunaamini tunaweza tukafanya na tukapata zaidi ya Simbu. Mafanikio haya kweli ni mashirikiano ya Shirikisho la Riadha Tanzania, pia Wizara ya Michezo kupitia Baraza la Michezo Tanzania. Tuna mashirikiano mengi mazuri kwa maana kwamba mashindano mbalimbali huwa tunapata mialiko ya kushiriki kitaifa, kimataifa. Kwa mfano kama mashindano haya ya kimataifa, Shirikisho la Riadha lilileta mwaliko jeshini kupitia Wizara BMT, Simbu akapata nafasi ya kwenda kushiriki kama timu ya taifa, na vile vile kupitia mashirikiano mengi ambayo tunapata kozi mbalimbali kupitia mashirikisho haya ya riadha na Wizara ya Michezo. Kwa hiyo mashirikiano yako mazuri, na kwa namna hiyo pia bado tuna nafasi ya kufanya scouting ya pamoja ya kuibua vipaji, na kama kuna nafasi basi wanaweza kupata nafasi jeshini na tukaendeleza vile vipaji kwa ajili ya taifa.